Vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, asante kwa wewe ulichukua muda wako kutazama kila video tunayokusogezea hapa. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno mekundu, gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote tutakachokuletea. Dr. Reginald Abraham Mengi ni bilionea wa Kitanzania mwenye asili ya Kichaga. Amezaliwa mwaka 1944 huko Kilimanjaro, Machame. Dr. Reginald Mengi alifunga ndoa mwaka 2015 na Miss Tanzania wa mwaka 2012, hapa namzungumzia Jacqueline Mengi, ambapo alifanikiwa kupata watoto wawili wa kiume ambao ni mapacha. Lakini Jacqueline Mengi hakuwa mke wa kwanza kwa Dr. Reginald Mengi. Mwaka 2015 ndipo Dr. Reginald Mengi aliweza kufunga ndoa na mke wake Jacqueline Ntuyabaliwe aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2012, ndoa ambayo ilifungwa katika visiwa vya Seychelles. Na ni harusi ilihudhuriwa na watu wachache zaidi, ilikuwa ni takriban watu kama 50 tu ambao walikuwa ni ndugu, jamaa na marafiki wa karibu sana na watu hao wa karibu. Ilikuwa ni harusi ya kifahari iliyoacha watu wengi midomo wazi na kushangaa, lakini Dr. Reginald Mengi aliweza kusahihisha akili za Watanzania wengi kwamba mapenzi hayaangalii umri bali huangalia hisia za ndani za wawili waliopendana. Dr. Reginald Mengi pamoja na mkewe huyo Jacqueline walikutana kwenye ndege na ndipo uhusiano wao ulipoanzia mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa na kupata watoto wawili ambao ni mapacha wa kiume. Mbali na maisha yake na mke wake huyo, lakini Dr. Reginald Mengi, mwenyekiti wa IPP, alifariki huko Dubai. Alikuwa ni mtu mwenye kuinspire watu wengi sana na ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi wa Kitanzania waliokuwa wakimtazama yeye. Lakini pia Dr. Reginald Mengi katika kuhamasisha zaidi watu alikuwa na kitabu chake cha uhamasishaji maendeleo kinachoitwa I Can, I Must, I Will, The Spirit of Success, kitabu ambacho kimefuatiliwa zaidi na watu wengi wenye kiu ya mafanikio kama aliyokuwa nayo yeye. Na hakika tunakubali kwamba Tanzania imeondokewa na mtu mwenye umuhimu sana katika jamii, mtu aliyeweza kuinspire vijana wengi na kuwapa kiu ya kupambana kwa sababu ya stori zake alizokuwa akizitoa, kuelezea jinsi alivyoweza kuelezea maisha yake kwamba hakuzaliwa katika familia ya kitajiri, lakini alihaso na kufight mpaka kufikia ubilionea huo ambao amefariki nao. Lakini sasa hatunaye tena duniani, yote ni kazi ya Mungu. Mungu hakosei, Mungu ndiye aliyetoa na Mungu ndiye ametoa. Jina lake lizidi kuhimidiwa, tuzidi kumuombea mheshimiwa mzee wetu huyu huko alikoenda, basi apate kauli thabiti na mwanga wa milele umwangazia. Rest in peace Reginald Mengi. Wewe kama mdau na mtazamaji wa Swahili Media, ni kitu gani ambacho unahisi kitakufanya uzidi kumkumbuka zaidi Dr. Reginald Mengi? Alikuwa anakuinspire kwenye kitu gani? Kitu gani kilichokuwa kinakuvutia kutoka kwake? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, be free. Lakini pia usisahau kushare kwa watu mbalimbali na kulike pia. Na kama bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, fanya kusubscribe ili uzidi kupata mambo mengine ya muhimu zaidi.